Utakuwa kwenye kifungo hicho hicho, yani kifungo basi ni ngumu. Kule nyuma kulikuwa na maonyo. Uliinua vimasikio utafikiri kimbuzi, utafikiri kisungura. Sema sikio la mbuzi lisilosikia litasikia likiwa kwenye sufuria. Kwa haya utayaugulia ili uepuke madhara mengine, kwa sababu kanisa bado lipo kwa ajili ya kuepusha madhara mengine. Nne, updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Nakuletea masharti ambayo kwa baadhi mtayaita magumu ya kijana au binti, mwanaume au mwanamke anayetaka kuoa tena ikiwa ameachika kwenye ndoa, aliachika kwenye ndoa au alishawahi kuzaa na mwanaume na mwanamke na wanawake na wanaume kadhaa na mwanaume tofauti na anayetaka kuolewa naye, mwanamke tofauti anayetaka kuolewa naye. Ifahamike, moja cha kuzingatia sana, masharti haya kwanza yamewalenga wale wanaoweza wakahiari kusali nasi, wanaosali nasi au wale walio na mpango wa kuja kusali nasi kwa namna yoyote, tukiwa katika bonde la uvuli hivi hivi, yamelenga sana hao, yamelenga sana hao, kwa sababu sisi tunaookoa watu ni Mungu anayeokoa watu. Kwa hiyo Mungu anaweza kuokoa katika hali yoyote. Kuna mahali katika Kutoka 1:12 anasema kwa kadri walivyoteswa ndivyo walivyozidi kuenea na kuongezeka. Kwa hiyo katika hali hizi ziwapo ambao tumeendelea kuwa nao. Masharti haya kubwa kabisa ujue si ya wote, na nyie huko wengine tusianze kupambania hilo, ila nidhanivyo mtu yoyote atakayeyatumia haya tayari ameshaoa single mother, si single parent, si single father, vyovyote vile. Kuna unayemtamaa unahisi utaolewa, utaoa. Haya yatakusaidia kuepusha. Sisi tumefanya hivi ili kuepusha migogoro inayosababishwa na watoto waliozaliwa kabla au nje ya ndoa mpya. Lakini pia tunaepusha njia za wapenzi wa zamani, wenza wa zamani, wazazi wenza wa zamani, wanandoa wa zamani. Tunapunguza mianya ya kuzini tena na tena, kukumbushia, almaarufu mitaani anasema kupasha viporo. Tunaweka mazingira haya ni ndio neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatengeza mazingira ya watu kuto kuingia kwenye makosa. Sasa zingatia swala la wale wengine wa haitakiwi mtu kama ameachika kuto kuoa tena, kuto kuolewa tena. Siko kujadili hilo kwa hapa. Sijui kama pengine waliachana kabla hajaokoka, lakini akishaokoka hairuhusiwi kuoa tena, kuolewa tena. Leo sijadili hilo, sijadili hilo kwamba mtu kama waliachana kabla hajaokoka atakapokuwa ameokoka hatakiwi, atatakiwa arudie wale wote aliozaa nao, sio atawarudia wangapi, wengine wanakuwa wamerudia wengi. Leo sijadili hilo, akiwa wameachana akiwa ameokoka, sijui hatakiwi kuoa tena wakiachana kwa sababu yoyote, iwe ni ya uasherati, iwe ni ya migogoro ya kiimani, maandiko yoyote. Leo sisomi hayo, sijadili hilo. Unaamini mtu kama ameachika kwenye ndoa, afadhali akazini huko kwa kuiba, afadhali awe mwizi, awe muuaji kuliko aoe tena. Uendelea kuamini hayo. Hapa nataka kujadili ikiwa umeoa single mother, single father, single parent, whatever, umezaa tayari, unajua utaoa tena, utaolewa tena. Zingatia haya kwa sisi watakao, wanao, walio pamoja nasi katika kusali, ni sharti, ni lazima wayazingatie. Nasema taarifa ya kijana au binti anayetaka kuoa au kuolewa ikiwa amewahi kuoa, kuolewa au kuzaa hapo kabla, na hasa ikiwa mwanaume au mwanamke aliyezaa naye yuko hai, hasa kama mwanaume aliyezaa naye mwanamke yuko hai au aliyekuwa ameolewa naye. Hii tunalenga kupunguza hatari ya machafuko, vurugu, kushakiana kusiko na sababu na kadhalika, vinavyoweza kusababishwa na madhara makubwa, vinavyoweza kusababisha madhara makubwa kwa uhai wa wenza wapya au wa zamani au usalama wa watoto waliozaliwa na wenza wa zamani. NB, zingatia sana. Hii ni ikiwa aliyeoa au kuolewa anayetaka kuoa tena anasali nasi hasa, ila najua ili ni jibu la kila aliyeoa single mother, single father, ni jibu la kila anayejua nimeshazaa tayari, nitakuja kuoa, nitakuja kuolewa. Ni jibu, ataona mwa kupita. Moja, ukiwa unasali nasi, kima cha chini cha muda tangu kuachana kisheria kimaandishi, kisheria au kimaandishi. Hii utaelewa huku mbele, ni kwamba hata kama hamkuachana kisheria, hamkuachana kimaandishi na huyo uliyezaa naye, huyo uliyekuwa umeolewa naye, umeoa, utakapoingia kwenye mchakato wa kutaka kuoa, kuolewa tena, kiongozi wa mahali ulipo ataconfirm kwa yule na patatafutwa maandishi yanayoonekana kwamba mlishazaa na mnaachana, mliachana, na mengine wewe unaendelea na ya kwako na yeye anaendelea na ya kwake. Atatafutwa hata kama sio kwa maandishi, basi kutakuwa na SMS itajibiwa, kutakuwa na simu itarekodiwa. Yote hayo itatengeneza tu kwamba pawepo na msingi, pawepo na msingi, ama itaonyesha jitihada, alitafutwa hivi na hivi. Utaona tunaepusha nini mbele. Narudia chini, kima cha chini cha muda tangu kuachana kisheria kimaandishi kwa mtu anayetaka kuoa kuolewa tena na mwanaume mwanamke tofauti na aliyekuwa amezaa naye au kuolewa naye hapo kabla ni miaka 3. Itakulazimu usubiri miaka 3 tangu kuachana rasmi kwa namna ambayo iko dhahiri, hata kama mlikuwa na maandishi wakati ule, lakini ilikuwa dhahiri, yani utatakiwa usubiri miaka 3. Sababu ni nini? Kwa sababu ni kutaka kuhakiki sababu za kuachana na ikiwezekana kufanya usuluhishi, au ni kipindi cha kujitafakari, na ikiwa mmoja wapo akagundua kosa aweza kushuka kujirekebisha na hata wakarudiana. B. Lakini pia miaka 3 ni kipimo tosha cha kumpima mwanaume mwanamke aliyemwacha mme mke huyo au mzazi mwenza huyo, ikiwa hakumwacha mme mke au mzazi mwenza kwa sababu ya tamaa ya kuona binti au kijana mwingine, kitendo kinachoweza kufanya akaendelea kuharibu maisha ya mabinti au vijana wengine, kwani ndani ya miaka 3 yaweza kubainika kuwa mwanaume au mwanamke aliyeachwa kisheria kimaandishi anaweza akawa amebeba mimba au kumpa mimba binti mwingine, kumpa ujauzito au kubeba ujauzito, au kafumaniwa kwa namna moja au nyingine, au kajiweka wazi kwa namna isiyo na mashaka Kuwa ana mahusiano na wanawake, wanaume au mwanaume mwanamke mwingine. Inapotokea ameshakuwa na mahusiano na wanawake mwanaume mwingine kwa namna ya wazi, kafumaniwa, kabeba ujauzito, kaolewa, kaoa, kagawa ujauzito mahali pasipo na shaka, ndani ya hiyo miaka mitatu ni rahisi sana kumuona mtu ambaye unajua kweli huyu haikuwa riziki. Lakini hiyo miaka mitatu pia ni miaka inatosha sana kuona kwamba huyu alimwacha mkewe, mumewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu bila uhusiano wa karibu sana na Mungu hakuna unachokuwa nacho kinachokuwa cha maana ukiwa nacho. Yaani una mume, una mke, huwezi ukamwona mke ni mzuri, mume ni mzuri, kama una mahusiano hususan maombi sana, huwezi ukamwona ni mzuri utakapokuwa naye. Utakapokuwa naye unaanza kuona ila huyu binti hivi sio vitu vyangu, vitu vyangu vyenyewe ni vile. Yani ona kijana mwanaume kama huyu, mimi vitu vyangu ni vile. Kwa mwisho wa siku utakapoacha huyu na kwenda kwa yule, baadaye unaanza vyangu ni vile, vyangu ni vile. Kwa ili tukudhibiti juu ya hayo, isije ukawa ulimwacha kwa sababu ya vitu vyako fulani, utalazimika ukae miaka mitatu. Huwezi kuvumilia. Yani hiyo ni miaka, ni chanzio, kima cha chini. Huwezi kuvumilia. Mrudie mmeo, mrudie mkeo, mrudie mzazi mwenzako mliyezaa naye. Ila tulazimishi ili mkanyongane, mkauane. Tunajaribu. Kama wewe una tamaa ambayo haizuiriki miaka mitatu, basi huyu hata angeumwa ungemtelekeza. Kwenye shida na raha, kwenye shida wewe usingeweza kuwa naye. Kwa hiyo lazima mfumo wako wa imani uwe na uwezo wa kudhibiti tamaa, kuitawala. Sio kwamba hautamani, lakini una uwezo wa kuiambia ninatakiwa kulinda namna ambayo hata mtu yoyote akiona nimefanya maamuzi ya kuoa, kuolewa tena au kuzaa tena, kuja kuoa hata kama ni mara ya kwanza, naona tu kabisa ni kijana, ni binti makini niliyezingatia hatari zote, hadhari zote, madhara yote, na kama nitapotea, nitakosea, basi sina jinsi. Kwa hiyo ndo moja masharti. Tatu, pia miaka mitatu, ingawa hii ni kwa wenye uelewa mkubwa sana wa neno la Mungu, pia miaka mitatu yaweza kutumika kuua mishipa ya fahamu. Najua kwa mfano ukiacha kuzini, ukimwacha binti, ukimwacha mwanaume, inaonekanaga ni kama tamaa iko juu, yani kama wewe ulishazoea vitu fulani. Hiyo ni kufa, ni kufa kwa samaki. Hapo kuna mapepo fulani yanakutoka. Kwa lazima vinuke, ni kama yani wewe una tamaa, yani ulishazoeaga kuzini, alafu baadaye unakuja kwa kadri unavyoendelea unaanza kuona sasa miaka mitatu ije ifike, na pengine unasema ila Mungu mimi nampenda, Mungu mimi siwezi kumwacha, lakini hii siwezi, ila miaka mitatu haiwezi kufika. Mwisho wa siku na ile kiu yako ya kumpenda Mungu unaanza kuona mbona haya maisha, mbona haya maisha naweza nikawa na nafasi nzuri sana ya kujitoa kwa Mungu, sina cha kunikaba. Kwa hiyo inasemaje? Ni rahisi kuua mishipa ya fahamu ya tamaa ya uzinzi na aliyeachika na kumfanya aliyeachika kwenye ndoa au na mzazi mwenza kujaribu kuishi maisha ya Paulo wa Biblia na kulitimiza kirahisi andiko la Mtume Paulo alilosema kuwa katika Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 29, lakini ndugu nasema hivi, muda ubakio sio mwingi, basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, kwani anakuwa amejua yote yaliyomo kwenye ndoa. Kwa hiyo anakuwa amefika mahala kwamba sasa Ngoja nijaribu wale ambao wanawake wawe kama hawana, sasa mimi sina, niwe kama sina. Wale walio na waume na wanawake, mimi sasa sina na niwe sina, kwa sababu muda ubakiwe sio mwingi, nijaribu kuliishi kusudi la milele la kuumbwa kwangu duniani. Najua ni ngumu kwa baadhi, lakini sasa hii nyingine hii ya tatu achana nayo, kwa sababu baadhi wenu inaweza ikawa ni kubwa sana kwenu kuielewa. NB, zingatia, hii inahusisha waliopeana talaka, walioachana bila talaka na waliowahi kuzaa na mtu tofauti na anayetaka kuolewa naye au kumwoa. Taratibu sasa. Moja ya vitu vinavyokazia maelezo yaliyoko hapo juu. Jambo la kwanza, utaratibu wa kuachana uwe wa kisheria kwa maandishi. Yaani kama haikufanywa hivyo hapo kabla, walao kiongozi wa kanisa anapooa au kuolewa binti kijana ambaye aliachika hapo mwanzo, kiongozi husika atafute kuwasiliana na mme, mke au mzazi mwenza aliyeachwa, na kumbukumbu hizo zifikishwe kwa mchungaji kiongozi atakayeidhinisha kuoa au kuolewa kwa muoaji au muolewaji. Hakuna talaka yoyote, hakuna maandishi yoyote tangu aachane. Kiongozi wa kanisa mahali anapotaka kuoa au kuolewa, huyo single mother, single father, single parent atafute mawasiliano ya kujua, kumjulisha mzazi mwenza, kujua sababu za walizoachana. Tafute mawasiliano, atafute kujua hali ya huyu aliyeachwa, ana maendeleo gani, alishaolewa, ana mahusiano na wanaume, wanawake wengine, anaruhusu hata hana, lakini anaruhusu, anaona ni sawa tu huyu aendelee na mambo mengine. Ziwepo kumbukumbu hizo. Mambo ya haruhusu inaweza ikawaje, utaona ushauri hapa, lakini na mengine majibu utaendelea kuyajibu kadri siku zinavyoendelea. Msimamizi mchungaji aoji ikiwa mke, mme au mzazi. Jambo la pili hilo. Mke, mme au mzazi mwenza wa zamani anaruhusu ndoa hiyo ifungwe kabla ya ndoa kufungwa. Kama kuna pingamizi kwa mke, mme, mzazi mwenza wa zamani, ili hali mme, mke au mzazi mwenza huyo wa zamani hajaolewa au kuoa tena, kufumaniwa au mahusiano yake na wanaume, hana mahusiano ya aina yoyote na wanaume, wanawake wengine, hayako wazi kwa namna yoyote, kutafuatiwa vikao vya usuluhishi mpaka zaidi ya miaka 3 tangu ndoa ya kwanza ilipotenganishwa kisheria, kimaandishi au rasmi kwa namna iliyo wazi. Isipokuwa ikiwa hao walioachana mmoja wao ameoa, ameolewa au ana mahusiano na wanaume wanawake wengine pasina shaka, huyo mzazi mwenza wa zamani au aliyekuwa ameolewa, ameoa, ameolewa naye zamani, huyo anayetaka kuoa au kuolewa tena aweza kufanya hivyo, kuoa au kuolewa, hata kama huyo mme, mke wake wa zamani au aliyezaa naye zamani hajaridhia. Ila tunashauri ipite miaka 3 ikiwa hajaridhia, kwa kuwa aweza kukutinga kimbinu au kifujo hata kama sheria yaweza kumdhibiti. Lakini inawezekana anajua madhaifu yako, kuna kodi fulani, kuna jicho fulani, kuna mawasiliano fulani, kuna namna fulani mkikutana akikufanyia utaanza kuona isee ya kale dhahabu au vitimbwi fulani atakufanyia. Kwa hiyo penye miaka 3 pale pana kipimo. Ni ngumu. Ulianza ya nini? Unafikiri hakukuwa na maonyo kule nyuma? Kulikuwa na maonyo mpaka hapo na waziwa mema ili usiendelee kuumia. Tatu, taratibu, ikiwa mlizaa watoto mkubaliane ni nani atakayewalea watoto.
NB. Hasa kama unasali kwetu, tasali kwetu, hakutakuwa na mawasiliano baina yako na mzazi mwenzio uliyezaa naye. Hakutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja nyie wawili tu kwa simu au kukutana, hiyo milele. Wakati wote uliobaki kwenye maisha yenu hakutakuwa na mawasiliano. Mtoto anaumwa, mtoto amekosa ada, mtoto anataka ada, hakutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja. Itakuwaje sasa? La sivyo iwe imethibitishwa sana na mchungaji kweli, mchungaji yule wa kweli, sio wa njaa, kuwa mmoja kati ya wanandoa wa zamani au aliyezaa naye zamani ameokoka sana. Lakini pia mwanaume au mwanamke ambaye haishi na watoto anataka kusalimiana na watoto au kutoa maagizo ya aina yoyote kwa mzazi mwenza huyo au wa zamani, au anataka kuchangia fedha za matunzo ya watoto, mawasiliano hayo au fedha hizo zipitie kwa mtu atakayekuwa kiunganishi cha mawasiliano, ambaye aweza kuwa mjumbe wa nyumba kumi au kiongozi wa kanisa anakosali aliye ndani ya kikosi, aliye ndani ya pale tunaposalia, pale anaposalia. Kifupi ni kwamba hautaruhusiwa kuonana, hawataruhusiwa kuonana wao wenyewe wawili. Aidha wataonania kwa mjumbe na mume mke wa anayeishi naye sasa, au anajua kuna kikao hicho kwa mjumbe, ama au anajua kwamba kuna kikao hicho na au amekiruhusu. Kama sio kwa mjumbe, basi kwa kiongozi wa kanisa aliyeidhinishwa kusimamia taratibu hizo. Hamtaruhusiwa kukutana au kuwasiliana kwa namna yoyote. Mtoto anaumwa, mtoto ada ya shule, sijui nini, popote utakapokwenda lazima, kama hajaenda mjumbe huyo wa kanisani, amekutuma na mtu, lazima mnapowasiliana kwa namna yoyote, mawasiliano yale awepo mtu mwingine aliyeidhinishwa na mjumbe ama ameidhinishwa na msimamizi wa taratibu za ndoa kwenye kanisa ulipo, na mume husika au mke husika ana taarifa za mawasiliano hayo na anapata mrejesho wa mlijadili nini, kimefuata nini, itegemewe nini, lini, sio kesho tena, kesho kutwa tena. Sisi tunachosema utakayeishi na watoto ndio utakayewalea kwa 100%. Maelezo hayo yanafuata hapa chini kwamba kama ni kuona watoto kwa sababu yoyote, mtakutana kwa mjumbe wa nyumba kumi au kiongozi wa kanisa anakosali aliye ndani ya kanisa husika. Zaidi sana atakayebaki na watoto ndiye atakayewajibika kwa gharama za malezi. Vinginevyo, ikiwa kuna makubaliano ya kisheria ya namna ya kuwatunza, lakini yazingatie masharti ya kanisa ya jinsi ya kuwakilisha, kuwasilisha au kuwasilisha na kuwasiliana, ambapo lazima vipitie kwa mjumbe au kiongozi wa kanisa wakati wote mpaka mmoja wa wenza wa zamani atakapokufa au mwenza wa sasa kuridhia, au mhubiri aliyemhubiri kweli athibitishe kuwa mmoja wa wenza wa zamani ameokoka kweli, na mhubiri husika afanikiwe kumshawishi mwenza wa sasa ili aridhie mawasiliano kati ya mme au mke au mwenza wa zamani, aridhie, mume wa sasa aridhie. Ana mashaka, basi utakuwa kwenye kifungo.
Utakuwa kwenye kifungo hicho hicho, yani kifungo basi ni ngumu. Kule nyuma kulikuwa na maonyo. Uliinua vimasikio utafikiri kimbuzi, utafikiri kisungura. Sema sikio la mbuzi lisilosikia litasikia likiwa kwenye sufuria. Kwa haya utayaugulia ili uepuke madhara mengine, kwa sababu kanisa bado lipo kwa ajili ya kuepusha madhara mengine. Nne, masharti haya yote yatafuatwa kwa wanawake au wanaume wote ambao binti au kijana anayetaka kuoa au kuolewa tena aliwahi kuzaa nao. Yaani kama ulizaa na wengi wote hao watafuatwa, wataulizwa, watajulishwa kitakachofuata baada ya hapo, namna mtakavyoishi wote. Na ikiwa ni zaidi ya mmoja, yani lazima wote wahakikiwe kuwa wamefikiwa na kujulishwa maamuzi ya binti au kijana anayesali kwenye kanisa husika kuwa anataka kuoa au kuolewa na mtu mwingine, na masharti yatakayofuata juu ya kulea mtoto ama kuwasiliana kwa namna yoyote yatakuwa ni hayo yaliyo hapo juu, kwamba kuwasiliana kwa namna yoyote lazima kupitie kwa kiongozi wa kanisa ama mjumbe wa nyumba kumi, na mume mke atakayeishi naye anayeishi naye aridhie. Staili namna ya kutunza watoto ni hizo, mawasiliano ni hayo, rejea hapo nyuma. NB, haitakuwa rahisi kuruhusu ndoa ya kijana au binti ambaye ana muda usiozidi miaka 3 tangu alipookoka au alipoanza kusali kwenye kanisa husika. Inawezekana mtu akaruhusiwa kuoa au kuolewa kabla ya miaka 3 ikiwa itaonekana mtu huyo hata akizuiliwa kuoa au kuolewa hana jambo la faida analofanya au atakalofanya kwenye ufalme wa Mungu. Zaidi sana anasubiri siku ya kuanguka. Anasubiri siku ya kuanguka. Mtu wa aina hii asitegemee kuoa binti aliye na bidii kwa mambo mengi kanisani. Yaani tutaruhusu aoe wa kufanana naye. Kwa binti kijana atakayeolewa naye sio kwamba atapoint tu kwamba huyo hapo. Binti tutampa ushauri kadha wa kadha kwamba ishawahi kuoa, ishawahi kuolewa. Huyu ni kama anaweza akawa na tatu kuchezea kuharibu maisha ya vijana, na ishawahi kuzaa na nini. Kwa tulia, chunguza. Na huenda katika kuchunguza kwingi anaweza akabaina mambo mengine mengi. Lakini pia ikionekana kanisa husika au tawi husika linalowalea wahusika limepoteza hamasa ya kushughulika na mambo ya kimungu na kushikamana sana na ulimwengu, aweza kuruhusiwa kuoa chini ya miaka 3, kwa kuwa ongezeko la kasi ya kuoa au kuolewa ni ishara kuwa fikra na tafakari juu ya uzuri wa Mungu au kujitoa kwa Mungu imeshuka na nguvu ya kuishinda tamaa ya zinaa imeshuka kanisani hapo. Hivyo hata ukimzuilia mtu huyo kwa faida yake bado ataanguka kwenye zinaa. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukaruhusu ikiwa kanisa limepoa, halina moto wa watu kuwa dhabihu sadaka kwa Mungu, kwa sababu unapoona mahali kuoa na kuoana, kuolewa na kuoa kumechangamka sana, ujue kanisa husika limepoteza uelekeo. Sababu Biblia inasema watakapooa walioa na kuolewa siku za Lutu, siku za Nuhu, yani inapofika mahala uwezo wa kutawala, kudhibiti shauku, tamaa ya kuoa, kuolewa imepungua. Kila mmoja anaona tu na mimi niowepo, na mimi niolewepo, na mimi mwaka huu usipite. Ba, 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 ba. Kanisa la aina hiyo ujue, wengine waache tu waoane, watajuaga mbele kwa mbele huko wanakokwenda. Lakini kanisa ambalo bado liko fire, kwanza linakuwa na vijana mabinti wastahimilivu, lakini walio sokoni kweli kweli, ambao kijana yoyote binti yoyote akitaka wakati wowote anaweza kumpata.
Wako wapi hao? Kanisani nilipo mimi wapo. Wakipointi binti yoyote huko mitaani kwenye Assemblies, Pentecost, sui Nabii Churches, binti wa chomoe, sema ai, hawa ni wanaume kweli. Mavijana walio Pentecost, Nabii Churches yumo, walio Assemblies, walio wapi huko, wanazunguka, wamejaribu sana mabinti waliopo tulio pamoja nao, lakini mabinti wanakuwa na ramani fulani na kuwa na vitu vya kwamba kwa nini singejaribu walao kufanya jambo fulani kwa Mungu. Na wakishindwa, wakiona haliwezekani, wanaruhusu kuolewa, lakini hot cake fulani. Anyway, najua nimetoa masharti haya sasa. Kuna ulichookota, single mother, single father, ambayo unataka kuoa, kuolewa, ulishaoa, ulishaolewa, kuna vitu mnagongana, nadhani kuna kitu umeokota. Nitakurejea siku nyingine mtakapouliza maswali mengi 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 mengi, tutafafanua tena na tena. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi Sifa. Kabla hapo alikuwa analia akiwa ametokea gerezani alikokuwa amefungwa kwa sababu ya neno la Mungu na masharti kama haya. Kabla ya hapo alikuwa analia akiwa nyikani kabla na baada ya kuuawa mwanaye wa pekee kwa sababu ya neno la Mungu. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Mungu msemaji, mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.